Majina naitwa Engineer Mohamed Mtopa. Ni mhandisi RUWASA wilaya Tarime na pia ni kaimu manager wa RUWASA Tarime. RUWASA Tarime ni taasisi ya serikali ambayo inashughulika na usambazaji wa maji vijijini. Tuna mikakati mbalimbali ya kutatua changamoto za maji vijijini. Kwa sasa RUWASA Tarime tuna jumla ya miradi 19 inayotoa maji kwa vijiji vyote ambavyo viko ndani ya wilaya ya Tarime. Kwa mwaka huu wa fedha tuna jumla miradi minne ambayo tumepanga kuitekeleza kwa ajili ya kutoa huduma ya maji katika wananchi wa vijiji vya Tarime. Mpaka sasa Tarime tuna wastani wa uzalishaji maji wa asilimia 73.3 kwa miradi iliyokamilika, na pia tuna miradi sita inayoendelea ambayo yote ikikamilika tutakuwa na wastani wa uzalishaji wa asilimia 76. Hivyo basi tuna lengo kuu mahususi mpaka kufika mwaka 2025 kufikia, kama dira ya serikali inavyosema, sera ya serikali, kufikia asilimia 85. Kwa siku ya leo tulikuwa na kikao kikuu hiki cha wadau wa maji. Lengo kuu ya kikao chetu ni kupeana mrejesho wa shughuli tulizotekeleza RUWASA wilaya Tarime katika utekelezaji wa miradi ya maji na utunzaji wa vyanzo vya maji katika wilaya ya Tarime. Mbali na hayo pia tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bilioni 134 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Ziwa Victoria ambao utaenda kutatua moja kwa moja changamoto kuu kabisa ndani ya wilaya yote ya Tarime mjini na vijijini katika huduma za maji safi na salama. Mradi huu uko chini ya Wachina ambao ndo makontrakta wakuu. Mpaka sasa mradi uko zaidi ya asilimia 40 na kitu ya utekelezaji wake. Kwa hiyo tunaamini kabisa mpaka kufika mwaka 2026 kwa hiyo RUWASA Tarime tutakuwa tunapata maji ya Ziwa Victoria na kutatua changamoto ya maji ndani ya wilaya nzima ya Tarime.
Unatoa wito gani sasa kwa wakazi wa Tarime kuhusiana na kupokea mradi mkubwa huo wa kutoka Ziwa Victoria?
Wito kwa wananchi wa Tarime, sio wananchi tu wa Tarime, wito kwa watumia maji wote Tanzania nzima, tunapenda kutoa wito kwamba hii miradi ni miradi mikubwa sana ya serikali na inatekelezwa kwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo jukumu la kuitunza hii miradi ni jukumu la wananchi wenyewe. Kwa hiyo wananchi wa feel ile miradi kama miradi ya kwao, waweze kuipokea miradi kama serikali inavyotoa hela za utekelezaji wa miradi na waweze kuilinda hii miundombinu ya miradi ya maji. Mbali tu na miradi na vyanzo vikuu pia vya maji. Hakuna maji bila kulinda chanzo. Kwa ndio maana wito wetu tunazidi kutoa kwa wananchi kuendelea kutunza vyanzo vya maji pamoja pia na miradi inayotekelezwa katika maeneo yao ya kila siku.
Pengine wakati mnatekeleza majukumu yenu ya maji kwa wananchi, pengine ni changamoto gani mnazokabiliana nazo na nini wito wako?
Kwanza niweze kwa kushukuru kwa wizara pamoja pia na serikali. Ukikompea sasa na zamani, kwa kweli wananchi wanapata kweli elimu na unaona kabisa mpaka vijijini mtu anaweza kutunza miradi ya maji. Changamoto kuu tunazopitia nazo ni ule tu uelewa wa wananchi juu ya hii miradi ya maji ilivyokuwa inatekelezwa ndani ya vijiji vyao. Ila tunashukuru kwa sasa changamoto hiyo inatatuliwa vizuri sana kwa kuwa RUWASA huwa tunaandaa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya wananchi kuwa na uelewa wa hizi vyanzo vya maji na namna ya utunzaji wake. Kwa kusema kweli kwa sasa changamoto kuu tunachoshukuru ni changamoto tu za uendeshaji tu miradi tu yenyewe, labda wananchi kulalamikia ankara za maji, na bado tunaendelea kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya zile dira za maji. Aidha namna wananchi wenyewe kujua kusoma zile dira za maji, kupunguza haya malalamiko ankara za maji, na pia kwenda na utandawazi kuandaa hizi mita za malipo kabla, tunaita prepaid mita, ambazo kwa wananchi wa Tarime kwa kweli mwitikio wao umekuwa mkubwa na tunaona wananchi wengi sana wanaanza kuzitumia hizi mita. Kwa hiyo tunaamini zile changamoto zilikuwa tunapitia awali, uharibifu wa miundombinu ya maji, kwa kweli kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa kuitatua kwa kutoa elimu na kwenda na hizi teknolojia za matumizi ya mita, malipo ya mita kabla ya matumizi ya maji.
Hizi mita za matumizi kabla ya maji ni mita ambazo ni mpya, si ndio?
Ndio.
Watu wengi hawajazipata. Pengine unafikiri kweli zinaweza kuwa ni suluhisho la kumaliza migogoro ile ya watumiaji wa maji kulalamikia kwamba wanabambikiziwa bili za maji?
Ndiyo, ni kweli kabisa ni suluhisho kwa kuwa kwanza imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni suluhisho kwa upande wetu sisi wa RUWASA, baada ya mtu kuwa anapita kila nyumba kwenda kusoma bili za maji, yani mtu mwenyewe anajisomea bili kupitia simu yake na analipa bili kupitia simu yake. Kwa upande wa RUWASA, kwa issue ya kwenda kuzunguka mpaka nyumba, tumepunguza huo muda, tunafanya shughuli nyingine. La pili pia mwananchi mwenyewe anakuwa na imani tofauti na ile akija kusomewa. Anaona mwenyewe, anaweka mwenyewe token labda maji ya shilingi 5,000, ataweka pale, atapewa token ya shilingi 5,000. Token 5,000 ikiisha Maji yameisha. Kwa mwananchi anakuwa na imani tokeni yangu niliyoiweka imetumika sahihi na matumizi yake yanakuwa sahihi. Na la tatu pia ni utandawazi, ndipo tunapoenda lazima tukubali utandawazi unapoingia tuweze kuutumia fursa hizi. Nadhani wananchi tunaendelea kuwapa elimu ya kutosha namna hizi mita zinavyofanya kazi, na nashukuru wamekuwa waelewa sana kwa maeneo mengi tunapoenda kuzitambulisha hizi mita.